Niaje daktari?
Eh, poa sana.
Uko salama kabisa?
Kabisa.
Hey, nilikuwa nataka unisaidie na sleeping pills.
Ehe.
Hizo zenye zinasaidia mtu analala.
Oh, ah.
Eh, juu nimeumia.
Tolewa tu hapa. Eh.
Nilipata watoto wakicheza mpira jana usiku jioni. Nikawaambia hakuna kitu siwezi fanya. Sasa ile mpira walinipatia nigonge, kumbe ilikuwa mawe. Saa hii nasikia mguu ikiwa mzito.
Oh.
Eh?
Lakini sasa sleeping pills na kichwa, si mguu ndio umeumia, si kichwa.
Unajua kila kitu iko in the brain. Yaani hizi vitu zote ni akili, hata uchungu inakuanga kwa kichwa.
Ah.
Juu ndo ina work na masikio kufanya mtu asikie uchungu.
Ah, ah, Vini. Eh, Vini.
Ndo wanasema akili ikilala na mwili ilale, siwezi sikia uchungu kwa mguu. Akili mtu wangu. Wewe ni daktari but vitu zingine naweza kufunza.
Asi, mi hapa lazima nikupe painkillers ya nini ya mguu, si ya kichwa.
Eh. Oh.
Ama labda uliumia vibaya, labda udungwe tetanus.
Sasa ukinipea painkiller ya mguu, si labda unipee kitu yenye naweza paka kwa mguu. Juu hakuna haja unipee dawa ya mguu alafu naimeza na mdomo. Unaona?
Ah, lazima umeze, sikiza, lazima umeze na mdomo ndio ikienda chini.
Juu dawa ya moto ni moto. Eh. Iende kwa mguu.
Si in body uju, okay, body system yako lazima ianzie from mdomo ikiwork from your body system ifike hadi mguu.
Oh. Ndio maana hata dawa ya kichwa inaendaga kwa tumbo, si ndio?
Eh.
Eh, hiyo ni maajabu daktari.
Ndio sasa ianze kufunction from tumbo to kichwa.
Eh. Oh, sawa sawa basi. Nipatie hiyo basi yenye iko.
Acha nikutolee tu sahi sahi.
Ah, sawa sawa. Aya, nipatie hiyo yenye iko tu nitatumia.
Eh. Acha mimi nakupea ile yenye nafaa, sio ya kichwa na umeumia mguu.
Aya.
So pigiwa hapa. Eh, halo. Eh, ehe. Eh, stage. Ehe. Sawa, nakuja hapo tu sahi sahi. Sawa sawa. So hii ndio natumia, hii ndio mzuri na nini na mguu.
Sasa hii ndo nitatumia. Eh, wewe ni daktari mzuri lakini mwandiko yako ni mbaya. Sawa sawa. Alafu kwani huyo watchman alienda wapi?
Ah, watchman.
Eh.
Au mandevu mandevu.
Eh, huyo wa mandevu, Ladavi.
Ah, huyo alivutwa. Unajua alikuwa anapiga piga raundi huko akitafuta kahawa na achia sijui jamaa fulani hapa kazi yake.
Alifutwa kazi? Ah.
Nisikie stories sijui kuliendaje.
Oh, sahii kuna vacancy huku?
Eh, sasa kuna vacant, unaweza kuja tu hapo ulizie job ni poa. Badala huko unacheza cheza na watu, hii uko wanakuumiza mguu hapa.
Eh, sasa siku anacheza na watoi.
Oh.
Sasa hiyo kazi umesema watchman kuna wa mchana ama lazima usiku pia?
Okay, so far nimeona usiku, mchana.
Wa usiku ndo vacancy iko?
Eh.
Sasa unajua mi napenda dreams zangu. Hakuna haja nikuwe nakuja hapa kukaa usiku awake.
Acha.
Sawa sawa, acha niende basi.
Na Vinnie, si unichungie tu hapa kidogo.
Eh. Dakika ngapi hivi?
Eh, like 15 minutes hivi.
15 minutes.
Eh, 15 minutes hivi. Napita tu hapa hivi nakuja sasa.
We!
Ah, basi make it kwa 10 minutes.
Sawa sawa basi.
Naendea dawa hapo hivyo. And then wagonjwa wenye watakuja, waambie wakuwe tu patient na kam sahi sahi.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Hey. Na kwani ndawa zako hukuja tu wakati wenye niko area? Hey, leo tena mtu amekuwa daktari tu hivi na hajasomea. Hey, leo tena. Kiambia hizi vitu si lazima msomee hata hamwezi amini. Wengine wakitafuta degree, wengine tunapata hiyo kazi.
Daktari, habari?
Habari?
Nzuri sana.
Wewe ni mgonjwa?
Eh, sisikii vizuri tumbo.
Hebu fanya macho hivi. Panua macho. Aya, teremka hivi kidogo.
Ni tumbo, ni tumbo.
Najua ni tumbo. Teremsha macho kidogo kuja nione. We. Sasa hebu toa sauti na nisikie. Unajua sauti hutoka kwa tumbo. Ukinieleza vizuri lazima uproject tumbo yako ndo nisikie sauti.
Oh.
Hebu sema wu wu wu.
Ah.
Kama umbo.
Sasa nataka unipe sauti mbili peke yake. Nipatie woo woo woo.
Woo woo woo.
Nipe sasa na soprano.
Woo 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 woo.
Hey, wenzako wako kwa msitu. Sasa umesema tumbo ndio shida.
Eh, tumbo inaniuma sana bwana kutoka jana jioni.
Unajua sasa shida yenye iko hapa yenye naona ni urefu yako. Hauwezi kuwa mrefu hivi halafu useme hautaumwa na tumbo. Juu kitu ya kwanza ukikula chakula before ifike kwa tumbo imeshaganda. Utakosa aje kuumwa na tumbo? Sasa tuseme for example nimekupatia maziwa. Na hii urefu yote before ifike kwa tumbo ishakuwa maziwa mara. Utakosa aje kuumwa na tumbo?
Lakini sinakulanga mimi nakulanga, sinakulanga hizi siku zingine.
Hizo siku zingine hauumwangi na tumbo.
Si umwingwi.
Unajua sasa ukikunywa maji, ulikunywa maji before anze kuumwa na tumbo?
Ah, nilikula miraa.
Eh, ulikunywa maji. Na ulikula miraa, si ndio?
Eh, nilikula miraa, lakini sasa hiyo miraa ndio ilikuwa na maji sana, ni ile miraa ya mvua yenye hata una shaking hivi unasikia kiraki inasema kunu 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 kunu, ni kama chupa ya maji eh.
Eh. Inatoa maji.
Nilikuwa na kiuma hivi kinalipuka.
Sasa hiyo ndio shinda. Juu sasa ukikunywa maji before ifike kwa tumbo inaingia na pressure kama waterfall.
Eh, sasa.
Inagonga matumbo zina dislocate.
Oh.
Sasa hiyo ndio shinda. Juu sasa kitu unaona saa hii unahitaji juu ya kukula miraa ni diastema ama lumen. Ndo ukichew card kuna mahali inakuwa stoned bila kucomplicate tumbo, unanielewa?
Daktari we sasa wewe.
Sikiza, acha nikueleze vizuri kitu yenye inakuumiza. Saa hii your right ventricle is wrong. Unaelewa? Na ukiendelea kukula miraa hivyo, liver italive. Upende usipende. Unanielewa?
Hai, si ni tumbo inaniuma.
Sasa kitu yenye naona hapa, solution yenye naona hapa, acha nikupatie namba ya huu muhindi uende ufanyiwe surgery. Unaona? Juu sasa large intestine zako sio large, ni long. Juu ya hiyo urefu yote. Sasa naona ukikatwa hapa na hapa, hiyo part itolewe, ipatiwe Inspector Mwara. Wewe utabaki na size yenye iko preferred.
Oh.
Na hutaumwa na tumbo tena. Unanielewa?
Sasa unajaribu kuniambia dawa yangu ya tumbo ni kukata tumbo?
Sasa ndawa yako ya tumbo nitakuandikia tu hapa saa hii. Unaelewa? Juu sasa ukiangalia kama pulmonary artery yako, si pulmonary artery inafaa kukua hapa.
Inakuanga hii pande eh.
Yako iko hapa. Unanielewa? Sasa hiyo ndio shinda yenye iko. Ndio maana hausaidiki. Sasa acha nikuandikie ndawa zenye zitakusaidia. Ama nikupatie tu namba ya muhindi.
Uko sure sio nini tu iko na shinda daktari, digestive system?
Hakuna shinda ya digestive system. Shinda ni hiyo tu nimekwambia iko. Sasa sijui saa hii nitakusaidia aje.
Juu kuna wakati niliambiwa sasa unajua pia inalingana chenye umekula inabadilisha zile juice zinakuwa secreted kwa tumbo.
Gastric juice.
Eh, kuna gastric na pancreatic.
Gastric juice hii inakuaga gas yenye ina trick parts za mwili kufanya vitu zenye hazifai. Unanielewa? Lakini yako sio hiyo shinda. Si nimeshakwambia shinda ni gani?
Eh.
Acha nikupatie namba ya muhindi uende tu ufanyiwe surgery.
Eh.
Sawa sawa?
Ai. Sawa. Wewe ndio unakuanga hapa kila wakati?
Mimi ndo uko hapa. Kwani unadhani nani mwingine uko hapa? Shika.
Hakuna kasichana naonanga hapa nikipita.
Macho zako ndo mbaya.
Wewe ni daktari?
Macho zako ndio mbaya. Hapa tuna serve na uniqueness, ndio maana watu kama wewe wanakuja hapa. Unanielewa? Sasa enda. Utasaidiwa huko mbele India.
Sawa.
Hata India mimi alikuwa anashinda kama hiyo na alisaidiwa huko huko Mumbai.
Okay.
A few moments later.
Niaje daktari?
Poa sana.
Niko na shida.
Shida ni gani?
Kuna vile tumbo haiko sawa.
Oh, tumbo haiko sawa. Inakimbia.
Naendesha.
Oh, so unaendesha. Kitu ya kwanza uko na driving license.
Sina gari, ni tumbo inaendesha.
Najua, unajua na hii serikali na hii constitution haufai kuendesha bila license. Haijalishi ni kuendesha gani. Solution yenye tutakupea hapa, wewe uko sawa unaendesha. Juu watu huku nje hawaendeshi juu ya bei ya mafuta kupanda. Unanielewa? Sasa wewe enda, kitu utafanya limit to speed. Ndo isikuwe mbaya sana. Alafu ukiweza vaa sweatpants. Itakusaidia. Vaa sweatpants. Juu sitaki kukuambia uanze kununua diapers, nini, uanze kujifunga na nylon paper. Juu hii itakuumiza. You limit the speed. Sawa sawa?
We enda, saa hii hatuna hiyo ndawa.
Hata sijui hapa ni kwako. Unajua last time pia ulinitukana hata nikasema sitairudi hapa. Ni vile hata hakuna ingine karibu sasa hivi.
Umewahi nipata hapa tena?
Sawa, wewe chezea tu wateja tu, si ndio tuna.
Chunga basi usifanye hiyo kitu hapo.
Few minutes later.
Ni aje mzito?
Poa poa.
Saidia na hizo vitu.
Vitu gani? Vitu gani? Si useme kitu unataka.
Yo yo yo.
Nini hiyo unaonyesha na mdo?
Mwa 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 mwa.
Chakula?
Pana.
Nini?
Cheki, nipe hizo hizo.
Nini?
Si uangalie.
Si usema inaitwa aje?
Si uangalie.
Naweza angalia, niko na ndawa mingi sana. Inaitwa CD ya Rose Muhando ama ya Black Panther.
Ndisi, ndisi. Acha hizo bro.
Kwa useme kitu unataka ukiwa serious.
Bro, nimemwacha kejani bana.
Umeacha nani kejani?
Cheki wewe unipatie bana.
Sasa umeacha mtu kejani wakuja kupiga kelele kwa chemist kwa nini?
Za leo leo basi, za leo.
Oh, unataka hizi?
Eh.
Hizi.
Moja, mbili, tatu, nipe tatu.
Mwanaume mzima uko na ndevu unaogopa ugonjwa?
Si unipe tatu.
Enda ufesi hii kitu kama mwanaume. Mwanaume mzima na ndevu unaogopa ugonjwa.
Sasa utaniuzia?
Kitu ya kwanza mwanaume unafaa kuogopa vitu kama risasi na corruption. Enda ufesi hiyo kitu.
Sasa nikufe?
Enda hauwezi kufa, wewe ni mwanaume.
Unataka nikufe?
Mwanaume anafaa kuuawa na risasi ama hiyo ugonjwa.
Sawa. Sawa, sawa basi, sawa.
Sawa, enda.
Si ukae.
Hatuuziani hizo. Ungekuja pole pole ningekuuzia.
A few inches later.
Vini.
Yeah.
Niaje?
Nilikuwa naangalia hii material yako ni kali sana.
Ah.
Material imeweza. Lakini nimekumbuka hata sikuwa nimekulipa ile ndawa juu ya nini?
Thanks man.
Sikuwa nimekulipa hiyo ndawa yenye umenipatia. But iko sawa, watu hawakuji, ni kama watu hawaugui siku hizi.
Sawa sawa ina. Uko sure hakuna mtu amekaa?
Niko sure 90%.
Ai.
We tutaonana. Alafu niulizie kazi hapa kama kuna ya mchana, alafu nitapitia hapa ni confirm.
Ah, sawa. Akikam ndamuuliza uliza ni kutengenezea CV wewe si tense.
Ah, sawa sawa mkubwa.
Sawa sawa basi.
Ah, asante.
Uko sure hakuna mseme kam?
Hakuna watu hawaugui siku hizi.
Sawa basi. Acha